Siku chache baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza agizo la serikali ya Marekani kuondoa msaada wa matibabu kwa nchi za barani Afrika, wito tu umetolewa kwa serikali ya Rais William Ruto kushirikiana na watafiti wa dawa za asili wa humu nchini kama njia mojawapo ya kutafuta suluhu au njia bora za afya endelevu kwa wananchi katika taifa la Kenya. Mwandishi wetu Alex Wekesa na maelezo zaidi.
Katika mazingira ya sasa ambapo watu wengi wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi na upatikanaji wa dawa za kawaida, ni muhimu kuzingatia tiba mbadala kama za asili. Haya ni kwa mujibu wa mtaalamu wa dawa za asili katika kaunti ya Bungoma, Joyce Misiko. Mtaalamu huyo amesisitiza haja ya serikali ya kitaifa kupitia idara husika kushirikiana na wataalamu wa dawa za asili ili kukuza tafiti na maendeleo katika sekta hiyo ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa dawa hizo.
Sisi tuko na madawa, madawa yetu ilipimwa Bungoma, watu nane tulipata dawa ya corona. Hatuwezi kushindwa kupata dawa ya ukimwi na iko, isipokuwa serikali ituangalie. Tulipima na National Museum na serikali ituangalie, ije ione madawa zetu pamoja na wale researchers wengine. Tusitegemee dawa kutoka ng'ambo. Sisi tuko tayari, ma researchers tuko tayari kufanya nao na tuko tayari kupeana madawa zetu. Wapime, tujitegemee. Nchi yetu ya Kenya iko na miti kila aina.
Kwa upande wake, Wilberforce Muhindi ametoa changamoto kwa wananchi kuwekeza nguvu katika upanzi wa miche ya miti ili kuimarisha kiwango cha upatikanaji wa miti zinazozalisha dawa za asili.
Kwa hivyo himizo langu ni kwamba miti katika nchi ya Kenya ihifadhiwe. Sehemu ya mito wajenge, wapande miti ambayo ni ya tiba. Sehemu ambayo popote ambayo miti inatakiwa kupandwa ipandwe miti, lakini zaidi iwe miti ambayo inaleta dawa ambayo itasaidia nchi kugharamia maisha ya watu ambao wanateseka sana.
Wakati huo huo, Susan Kisaka amewataka wananchi kurejelea matumizi ya dawa za asili kwa kutibu magonjwa sugu ili kupunguza gharama za matibabu ambazo hutafutwa nje za nchi.
Na watu lazima tujitegemee. Vile President Uhuru alisema, tunalipa ushuru hapa Kenya, tulizaliwa hapa, we are identified by God and he knows what is going to happen. Watu wetu wasikuwe na wasiwasi, wataishi tu maisha mazuri hata kuliko vile walikuwa na meza hizo matablets. Saa hii watakunywa tu madawa na watapona.
Fauka ya hayo, Daktari Isaac Misiko ambaye ni mkurugenzi wa madaktari wa kiasili katika kaunti ya Bungoma amewataka matabibu wote wa kiasili kujisajili kama hatua ya kudhibiti matabibu ghushi sokoni katika kaunti ya Bungoma.
All herbalists wale ambaye wako wanafanya kazi yao kule nini vijijini wajiunge na association, wakuje waregister na association ili wawache kuuza madawa yao kwa mikebe kule nje. Sisi tuwe kitu kimoja, ili tusije tuseme herbalists ni wachawi.
Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.